Karibu katika sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Secret Agent, simulizi ya kipelelezi na mapigano. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo mtaalamu Sergeant Warioba alikuwa amepata kujua kwamba Mr. Gombe alikuwa amemsakizia kesi ya kuiba chip pamoja na kuiba kadava katika hospitali. Alikuwa amepewa nafasi ya kugombea urais, na tayari amejua mpango wao kuweza kumweka jamaa kuwa kumgombea urais ni kupitisha chanjo ambayo ilikuwa inaenda kuharibu kizazi ambacho kilikuwa kinaendelea kuwepo katika nchi hiyo. Ndipo hapo mwishoni kama kwenda nyumbani kwa Mr. Gombe na lengo ni kuweza kuvuruga kabisa utaratibu. Lakini naambia kwamba Mr. Gombe nyumbani kwake kulikuwa na ulinzi ambao ulikuwa umeimarika vizuri sana. Kulikuwa na vifaa maalum vya kuweza kudetect hatari yoyote iliyopo karibu. Ghafla akiwa na tafakari akawa anashangaa kuona gari aina ya Nissan yenye muundo wa Land Cruiser nyeupe ikitoka katika geti la Mr. Gombe. Giza alikuwa ameshaingia hatari, Sergeant akiwa yuko na barakoa maalum ya kuficha sura yake. Alibakisha macho tu na kumfanya aweze kuona. Sergeant alisonga akiwa anaangalia juu kwenye ule uzio wa ukuta akitafuta sehemu ambayo haina kamera ya CCTV. Karibu kuta zote zilikuwa ziko na kamera. Akiwa anakaribia kukata tamaa, kama ameona sehemu moja ambayo ilikuwa taa moja ilikuwa imekufa. Na chini ya ile taa kulikuwa kuna kama giza giza hivi. Alipanda hapo na kwenda kuzuia umeme, baadaye kama amedumbukia ndani ya ile nyumba. Walosingeamini jumba lile kwamba lilikuwa linamilikiwa na Luteni Kanali wa jeshi ambaye mshahara wake hata kama angefanya kazi kwa miaka 100 asingeweza kumiliki jumba la kifahari kama lile. Lilikuwa ni kama kasri la sultani. Sergeant akiwa juu ya ule ukuta akawa anatazama chini, akaona kulikuwa na tausi wawili waliokuwa wanashangaa. Ndege wazuri, tafadhali msinisikilize. Nimekuja hapa kuwakomboa muondoke kwenye miliki ya huyu mtu muovu. Ninyi ni wazuri, lakini nao watunza ni mtu muovu sana. Sergeant akamwambia wale tausi, kisha akashuka tuliza kama nyoka kwenye mwamba. Alisogea mpaka alipokuwa tanki la maji. Eneo karibia lote lilikuwa na kamera. Akaona haina haja ya kujificha tena. Hata hivyo, alikuwa amejificha uso wake na barakoa nyeusi ambayo ilikuwa imetobolewa machoni. Akachepuka chap na kujificha tena katika maua ya bustani, akiwa anakaribia jumba la ghorofa mbili. Akasonga tena mpaka akiwa amelifikia kabisa, bado bastola lake ilikuwa ipo mkononi, akiwa ameishika kwa umakini mkubwa sana. Aliukaribia ule mlango, lakini kabla hajafanya jambo lolote lile. Ndio tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu iliyopita. Twende pamoja katika sehemu kujuza nini kiliendelea. Robert Helier ndio mtunzi wa simulizi tamu ya kipelelezi na mapigano iitwayo Secret Agent, yani wakala wa siri. Director ni kutoka Simulizi Mix na kusimulia. Twende pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi tamu hii ikiwa ni sehemu ya 13. Akasikia kwa ndani mtu alikuwa anakuja. Alikimbia upesi akajificha kwenye bustani, kisha mlango ukafunguliwa. Akashtuka kumuona mke wa Meja Venansi akiwa anatoka akiwa anaongea na simu. Mke wa Meja Venansi akatembea kuzunguka kwenye ubavu wa lile jumba la ghorofa. Sajenti mbali na kushangaa kumkuta mke wa Meja Venansi kwa Mr. Gombe, lakini kilichomchanganya zaidi ilikuwa ni kitendo cha kumkuta mke wa Meja akiongea na simu huku akiwa na wasiwasi. Anaongea na nani? Mbona na wasiwasi sana? Alafu mbona ametoka nje na kujificha huko? Kuna jambo gani la siri hapa? Sajenti akawaza, kisha akawa ameachana na mke wa Meja Venansi akasonga na kuingia ndani ya lile jumba. Lakini akiwa na nyata punde akawa amesikia mke wa Meja akiwa anarudi akiwa anaagana na mtu kwenye simu. Sajenti hakuwa na namna ya kumkwepa, kwani kusonga mbele kulikuwa kuna korido ndefu sana na wala asingeweza kukimbia. Mke wa Meja pasipo kuona akaamua kurudi kwa kasi. Walikutana uso kwa uso na mke wa Meja. Wakawa wanatizamana huku mke wa Meja akiwa ni mwingi wa wasiwasi. Wewe ni nani? Mke wa Meja Venansi akasema. Usipige kelele tafadhali, ukiwa mkaidi utajikuta kuzimu. Sajenti akasema akiwa amenyosha bastola. Tafadhali usiniue, nakuomba sana kakaangu. Sije kuua mtu hapa. Haya, pita hivi. Sajenti akasema. Kisha mke wa Meja Venansi akawa amepita akiwa yuko upande upande mpaka akawa yuko upande wa korido. Mpo ngapi ndani? Sajenti akawa ameuliza. Niko na binti yangu, mke wa Mr. Gombe ametoka hapa sasa hivi. Nimekuja kuokoa. Sajenti akasema, sitaki kukombolewa, niache hapa hapa. Kwa nini? Unataka uendelee kuwa mfungwa ndani? Ninaweka Mr. Gombe hawezi kabisa kuwa mtu mwema kwako. Sajenti akasema, hata kama, lakini nipo hai kwa sababu yake. Huo kwangu ni wema. Una maana gani? Mr. Gombe aliniokoa siku ile tulipokuwa tumevamiwa, mume wangu akauawa. Nimekuelewa. Kwa utakaa hapa mpaka lini?
Sergeant akawa amesema, kwani wewe ni nani na kwa nini uko hapa? Sergeant Jacob Warioba, jasusi na komando katika jeshi la nchi yetu. Nimekuja hapa kumua Mr. Gombe. Sergeant? Wewe ndiye sergeant? Mbona kijana mdogo? Mke wa Meja akasema akiwa ameshindwa kujizuia kushangaa. Kwani vipi? Sergeant akauliza. Tangu nimefika nyumba hii jina lako halikauki humu ndani. Kumbe ndo wewe? Ya, ndo mimi. Pole sana. Sijui kama mtaweza kukabiliana na hawa watu. Mke wa Meja angalia akisema punde akawa amesikia sauti ya mtu ambaye alikuwa anakuja kwa upesi. Mke wa Meja akamshika mkono, twende huko. Akamkokota mpaka wakawa wamefikia sebuleni wakiwa kwa upesi upesi. Wakapandisha ngazi mpaka gorofani. Wakiwa wanapandisha ngazi, sauti ya Mr. Gombe punde kwa chini ilisikika akiongea na simu, kisha akawa amekata akaanza kuita, "Baby sweetie, baby wangu." Maneno hayo yalikuwa yakimchanganya sana Sergeant. Iweje Mr. Gombe amuite mke wa Meja Vanessa majina ya mahaba? Wakiwa wanamalizia ngazi walikabiliwa na korido, kisha mbele kidogo wakapokelewa na sebule ya gorofani. Kisha wakawa wamesonga mpaka ulipokuwa mlango. Mke wa Meja Vanessa akamuingiza Sergeant katika chumba kile, kisha akamwambia, kama utatusikia tukija basi utajificha chini ya uvungu wa kitanda. Kisha akawa ametoka na kufunga mlango. Sergeant akaanza kushangaa mazingira ya chumba kile. Kilikuwa ni chumba kikubwa kilichokuwa kimesheheni samani za kisasa za kifahari, masofa mawili, coffee table nzuri ya kioo, zulia la manyoya ya rangi ya pundamilia, kabati kubwa la nguo, dressing table iliyokuwa imejazwa vipodozi vya kila namna, stuli maalumu na ya kisasa ambayo juu yake kulikuwa kuna chupa tatu za whisky na waini. Ukutani kulikuwa kuna runinga bapa kubwa yenye ukubwa wa inchi 55 iliyokuwa inaonyesha muziki wa kizungu ambao sauti yake ilikuwa iko chini sana. Mapazia yalikuwa ni makubwa, yalikuwa yameficha madirisha ya aluminium na vioo. Kiyoyozi cha chumba kile kiliweza kuzimudu hisia za hofu zilizokuwa zinamtatiza Sergeant. Kilikuwa ni chumba kilichonyooka ambacho ungeingia ndani yake ungejisikia upo paradise. Sergeant baada ya kushangaa chumba kile akakaa kwenye sofa, macho yake yakagonga juu ya runinga ambapo kulikuwa kuna saa ya ukutani kubwa yenye urembo wa dhahabu. Ilikuwa ni saa 2:30 za usiku. Kutokana na kumheshimu mke wa Meja, hakutaka kupekua chumba chake. Punde akawa amesikia watu wakiwa wanacheka huku wakiwa wanakuja kwenye chumba kile. Akakimbia na kujirusha uvunguni mwa kitanda punde mlango ulikuwa umefunguliwa. Sajenti akiwa uvunguni akawa ameona miguu minne ikiwa inatembea na kusimama. Miguu yenye viatu vya mwanaume akajua kwamba ni Mr. Gombe. Na ile ambayo haikuwa na viatu, ambayo vidole vyake vilikuwa vimepakwa rangi, akajua kwamba ni vidole vya mke wa Meja. Kisha akaona ile miguu ikienda ikiwa imegeukiana, kumaanisha kwamba walikuwa wamekumbatiana wakiwa wananyana ndimi zao. Kisha akawa amesogea mpaka kitandani na kujibwaga kitandani puu. Kijasho kilimtoka Sergeant akiwa yuko uvunguni licha ya chumba kile kuwa na kiyoyozi. Kesho nitachaguliwa kuwa rais wa nchi. Baada ya kuapishwa nataka kufanya jambo kubwa sana katika maisha yako, Mr. Gombe akasema kwa sauti ya chumbani, akimchombeza mke wa Meja. Jambo gani hilo Mr. Gombe? Nilikwambia niite mpenzi au mume wako. Sipendi kuniita kwa jina langu, Mr. Gombe akasema huku akiwa analalamika. Sorry mpenzi, unajua kila jambo linahitaji mazoea. Mke wa Meja akasema. Kwani bado hujanizoea tu mpaka leo? Hebu acha hizo. Kifo cha mume wangu kinaniuma sana. Yaani mpaka sasa hivi hakuna chochote kilichofanyika. Uliniahidi ungefuatilia wote waliokuwa wamehusika na kifo cha mume wangu Venance, lakini umeishia kumfanyia hivi mwenzako. Umenigeuza mkeo bila ridhaa yangu mimi. Mke wa Meja Venance akasema. Hebu acha kuongea upumbavu. Mara ngapi nakuambia kwamba achana na mambo ya Venance? Ameshakufa huyo, hawezi kurudi tena. Wakati mwingine ukisema hivyo nitakata kichwa umfuate huyo mpuzi wako huko. Mr. Gombe aliongea kwa hasira akiwa amempiga mke wa Meja kibao kikali cha shavu. Mke wa Meja akaachia ukelele, lakini Mr. Gombe akamfumba mdomo kwa nguvu kisha akamvua ile kanga na kuitupa. Sergeant akaona ile kanga ya mke wa Meja ikiwa pale chini. Hasira zake zikapanda. Akataka kutoka uvunguni lakini akili yake ikamuonya. Alijua uvumilivu kwenye kazi yake ndo silaha ya kwanza. Subiri nitakupa mwenyewe, kwani ni mara yako ya kwanza? Mke wa Meja akasema. Oh, tatizo lako unaletea mambo ya mpuzi wako hapa ambaye ameshakufa. Muuaji wa mume wako ni Bosco Kinyonumba. Mr. Gombe akasema. Alikuwa akimdanganya mke wa Mr. Meja ili kujenga chuki amchukie Bosco Kinyonumba. Mke wa Meja akabaki kama dua tu akiwa haamini maneno ya Mr. Gombe. Kisha Gombe akaendelea kusema, unafikiri kwa nini tumemtoa Kinyonumba kwenye kiti cha urais? Alafu unasema kwamba sishughulikii muuaji wa mume wako? Jeshi lote linajua muuaji wa Meja Venance ni Rais Bosco Kinyonumba. Kumbe ni yule mshenzi. Namchukia Kinyonumba. Sikupendi Kinyonumba, nitakuwa Kinyonumba. Oh, yani ndio umeharibu maisha yangu Kinyonumba. Mke wa Meja akawa anasema huku akilia. Sajenti alikuwa chini akiwa naye pia ameshtushwa na taarifa hiyo.
Inawezekana kweli, lakini Gombe sio kumwamini mwongo mkubwa huyu. Akawaza, tulia sasa, usilie. Bila mimi muuaji wa mume wako asingejulikana. Leo tumemhifadhi sehemu, tunataka tumpe mateso makali afe polepole. Kisha tutamchoma sindano ya sumu ambayo itamuua polepole akihangaika na kesi zake tulizomfungulia mahakamani. Mr. Gombe akasema, muweni, mnasubiri nini? Tangu lini shetani akapelekwa mahakamani? Muweni kabla hajawatoroka. Mume wangu alikukosea nini Kinyunumba? Mke wa Meja anasema, ukiniambia yuko wapi tu leo hii nitakupa mzigo wa hela yote. Mke wa Meja Venance akasema huku akiwa na lengo la kumfanya Mr. Gombe aseme mahali alipo Rais Bosco Kinyunumba, jambo ambalo aliamini Sergeant akisikia atapata ukweli wote. Mr. Gombe pasipo kujua mtego akijua kwamba wapo wawili tu, kumbe kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anawasikiliza chini ya uvungu, ndiye Sergeant. Hata kama nikimwambia hataweza kufanya chochote kile. Kwanza humu ndani, Mr. Gombe akawaza, tumemficha kwenye jumba la siri la Dr. Binamungu. Mr. Gombe akasema. Moja kwa moja Sergeant akamkumbuka Dr. Binamungu wa maabara ya Boreti. Kumbe mpaka Dr. Binamungu yupo kwenye huu mpango ovu wa kuiangamiza dunia. Sergeant akawaza, anaishi wapi Binamungu? Mke wa Meja akauliza, lakini Mr. Gombe akakataa kata kata kujibu swali hilo. Umesema nikwambie yuko wapi? Nimekuambia, sasa naona maswali yamekuwa mengi. Basi mke wa Meja hakuona namna zaidi ya kumpa tu penzi. Wakafanya mapenzi kwa kishindo huku Mr. Gombe akiwa amekamia mchezo. Sergeant alilaani sana kitendo kile, akameza funda la mate kutuliza hasira zilizokuwa zimempanda. Baada ya kitambo kidogo wakamaliza, Mr. Gombe akiwa hoi akatoka kimwacha mke wa Meja akiwa analia. Sergeant akasubiri kama dakika 10, akaona Mr. Gombe harudi na bado mke wa Meja Venance alikuwa analia. Akatoka uvunguni na kumkuta mke wa Meja akiwa amelala kifudifudi akiwa analia. Alikuwa uchi wa mnyama. Sergeant akachukua ile kanga akamfunika kwa juu, kisha akaenda kukaa kwenye moja kati ya yale masofa pale chumbani. Baada ya dakika 20 mke wa Meja akaamka na kuketi kitandani. Uso wake ulikuwa umechoka kwa kulia. Machozi ya huzuni yalikuwa yamenyongonyesha uso wake. Ule uzuri wake ulikuwa umefubazwa kwa mateso ya kihisia aliyokuwa anayapitia. Ukosea kusema kwamba hakuna jema kutoka Mr. Gombe. Mke wa Meja akasema. Sergeant akamtazama pasipo kusema kitu. Kisha mke wa Meja Venance akasema, najua waliomuua mume wangu ni kundi la Ambagoni. Huyo mshenzi nafikiri nilikuwa sijui mambo ya asili ambayo alikuwa akiyafanya na mume wangu. Anamsingizia tu Rais Bosco Kinyunumba. Huyu mtu ni shetani, Sergeant. Please, naomba nisaidie kutoka humu ndani. Nisaidie mimi na binti yangu na kuomba nipo chini ya miguu yako. Usijali, nitakutoa humu. Wewe na binti yako. Usilie tafadhali. Nitawatoa salama wewe na binti yako. Naweza kuuliza swali? Sergeant akasema. Mke wa Meja akaitikia kwa kutingisha kichwa kumruhusu Sergeant amuulize tu. Unaweza kuniambia ulikuwa unaongea na nani kwenye simu muda ule? Ah, kumbe uliniona. Nilikuwa naongea na Mr. Daniel ambaye alikuwa ni mshirika wa Rais Bosco Kinyunumba. Kwa sasa hivi yupo mafichoni na anatafutwa kwa udi na uvumba na hili zimu ibaya Gombe. Mr. Daniel aliniambia kwamba alikuwa amekuja kugundua Mr. Gombe ndiye msaliti wa Rais Kinyunumba na ndiye aliratibu mpango wote wa kumuondoa madarakani kwa msaada wa Rais mstaafu Ahmed Selemani. Kwa sasa hivi amekimbia mafichoni. Yeye kabla hajaanza kutafutwa niliwasiliana naye na alishangaa kusikia sauti yangu, kwani walikuwa wanajua kwamba nimekufa. Namba yake nilipata kwa Mr. Gombe nilipochukua simu siku aliyokuwa amekuja humu ndani kunifanyia upuuzi wake. Mke wa Meja akasema, kwa hiyo mlikuwa mnawasiliana nini na huyo Daniel? Sergeant akamkatisha. Nilikuwa namuomba msaada wa kunitorosha kutoka hapa. Pole sana, mimi nitakusaidia kutoka humu ndani, lakini nataka unisaidie jambo moja. Sergeant akasema, jambo gani? Utamleta hapa binti yako kisha uniruhusu kama lisali moja hivi nikague jumba hili. Sergeant akasema. Mke wa Meja Venance hakuwa na pingamizi, akaenda kumleta binti yake. Sergeant akashangaa kumuona binti mdogo wa miaka 19 tu hivi. Alikuwa amefanana sana na Meja Venance, Jenerali Kagoda. Sergeant akatoka pale kwenye kile chumba akiwaacha na kuanza kulipeleleza jumba lile. Akalikagua jumba lote lakini hakuona jambo lolote la maana. Akatoka akiwa anapanda ngazi kurudi gorofani, alishtuka kuona mlango mdogo wa siri kwenye kona ya zile ngazi. Mlango ule wa siri kama sio umakini wake basi asingeweza kuona. Kwa mtu wa kawaida asiyekuwa na mafunzo ya kijasusi angepita pasipo kuona. Ule mlango ulikuwa hivi. Ukutani kulikuwa na alama ya duara isiyoonekana vizuri. Ilikuwa iko chini usawa wa kiuno kwenye ukuta. Sajenti aligusa ile alama ya duara, ukatokea mwanga wa njano. Kisha vikatokea vitu vyenye namba ambayo vilimtaka aweke namba ya siri. Sergeant akawa anabonyeza vile vitufe kwa kukisia. Alibonyeza mara tatu, ikalia alarm na mwanga mwekundu katokea. Sergeant akajua kwamba ameshaharibu mambo.
Kwenye kile kiduara yakatokea maandishi era. Kisha baada ya muda alarm ikaacha kulia. Alafu ikarejea hali kama ile ya kwanza. Sajenti akainama akawa anaangalia ule mchoro wa duara kwa umakini sana. Hapo akapata wazo, akatumia vidole vyake kushika katika kingo za mzunguko ule wa duara. Kisha akawa anabonyeza ghafla, akashangaa kile kiduara kikijichomoza na kuwa kirefu na kumfuata kwa urefu wa inchi 2 hivi. Kisha akakizungusha na akashangaa kinazunguka huku akiwa ameshika mlango kwa ndani kugonga gonga. Kikazunguka kwa dakika 2, kisha ikatokea kitasa kidogo. Sergeant akasema kazi ishakuwa rahisi. Akatoa funguo malaya ambazo anazitumia kuweza kufungulia milango kwenye misheni zake. Hakupata shida sana, mlango ukafunguka. Alipokelewa na chumba kidogo chenye shelfu ambazo zilikuwa zina mafaili. Kisha akavutiwa na kikabati chenye drawer. Akafungua kwenye ile drawer, akashangaa kukuta simu na kitu mfano wa remote yenye sensa. Akaichukua ile simu na ile remote akaweka kwenye ile mafaili, lakini hakuona la maana. Akaamua kuondoka. Akarudisha ule mlango, kisha akawa amepandisha kwenye chumba alichokuwa amewacha mke wa Meja na binti yake. Wakatoka kinyemela kimya kimya mpaka walipokuwa wamefika nje ya lile jumba la ghorofa. Wakapokelewa na mwanga wa taa za nje za bustani na wale tausi wawili waliokuwa wakitembea tembea tu na kufutua tu manyoya yao. Sergeant alifika ile ambako amedisconnect floor ya umeme, akamnyanyua binti wa Meja na kumsimamisha kwenye mabega yake, kisha binti akapanda ukutani. Rukia upande wa pili, binti mzuri. Sergeant akamwambia yule binti jambo ambalo lilifanyika, kisha akainama alafu akamwambia mke wa Meja Venance, panda juu ya mgongo wangu kisha urukie ukuta. Mke wa Meja Venance akapanda, kisha akawa amerukia ukuta, akawa ameninginia kutokana na mwili wake kuwa mkubwa. Akawa anajivuta kwa juu lakini akawa anashindwa. Sergeant akashika miguu ya mke wa Meja na kumpandisha juu, kisha mke wa Meja akawa amefika juu akarukia upande wa pili. Sergeant naye akafuatia, akapanda na kurukia upande wa nje. Wakaondoka pasipo kushtukiwa. Sergeant akawapeleka alipokuwa ameegesha gari lake, akakuta hali ni shwari, wakapanda na kuondoka. Hiyo ilikuwa ni saa 6 kasoro za usiku. Baada ya kuwafikisha mke wa Meja Venance na binti yake nyumbani kwake Mbezi Magari 7, usiku akawa ameenda kwa Dr. Binamungu ambapo alikuwa akiishi Magomeni. Alielekezwa na Dr. Beatus kuwa nyumba ya Dr. Binamungu ipo Magomeni Mwembe Chai. Sajenti alijua hana muda wa kusubiri. Hakutaka Mr. Gombe agundue kwamba mke wa Venance na binti yake walikuwa wametoroshwa. Zaidi ya yote hakutaka ajue kuwa jumba lake lilikuwa limevamiwa na kuibiwa kwa baadhi ya vitu vyake. Alijua kuwa kama atasubiri mpaka asubuhi basi huenda Mr. Gombe angegundua na hiyo ingemletea ugumu katika kukamilisha mpango wake. Jumba lilikuwa kimya. Tayari Sajenti alikuwa yuko ndani katika jumba la Dr. Binamungu. Akanyata huku kila mara akiwa anapima utulivu wa eneo lile. Huko nje alikuwa ameshaacha athari mbaya kwa walinzi baada ya kuwapulizia madawa ya usingizi. Akasonga mpaka alipokuwa amefika mlango wa chumba ambacho alihisi kwamba ni chumba cha Dr. Binamungu. Akatekenya kitasa, mlango ulikuwa umefungwa. Akatoa funguo malaya kisha akawa amezijaribu zile funguo kwa tahadhari bila kupoteza utulivu. Hazikumsumbua sana, mlango ukafunguka. Akazama ndani, akipokelewa na chumba kikubwa chenye kitanda kikubwa cha kisasa. Kulikuwa kuna nuru hafifu. Akamwona mwanaume na mwanamke wakiwa wamelala. Alikuwa ni Dr. Binamungu na mke wake. Akawasha taa, chumba kizima kikawa na nuru. Jambo hilo likamfanya Dr. Binamungu ashtuke kutoka usingizini. Akiwa bado ana mawengi ya usingizi, akiwa kaukunja uso wake, alishtuka kumuona mwanaume ambaye alikuwa amesimama ndani ya chumba chao. Akawa anapikicha macho yake ili amuone vizuri. Akastajabu kumuona mwanaume aliyesimama mbele yake kuwa ni mzimu au ni mchawi. Lakini alipoitambua sura ya Sergeant, hofu ikamvaa kwa nguvu. Akaanza kupumua kwa pupa. Akataka kuichukua bastola yake, lakini Sergeant akamuonya kwa kumuonyesha bastola. Usithubutu kufanya ujanja wote ule, labda huo unataka kufa usiku. Sergeant akasema akiwa anamwelekezea bastola. Umefanya nini hapa msaliti? Dr. Binamungu akasema akiwa ana kitete cha hofu. Nimekuja hapa unionyeshe ulipomficha Rais Bosco Kinyonumba. Sergeant akajibu. Huna akili wewe. Shh, kimya, vinginevyo unataka nikuue. Sergeant akasema akiwa anamzuia Dr. Binamungu asipaze sauti yake. Sikiliza kijana, mimi nakushauri achana kabisa na mambo haya. Tayari upo kwenye matatizo alafu bado unazidi kujiingiza kwenye matatizo. Dr. Binamungu akasema kwa sauti ya majigambo. Mimi ni sumaku inayovuta matatizo.
Jasusi haogopi kukabiliana na matatizo. Sikiliza, sitaki nipoteze muda. Naomba nielekeze wapi ulipomficha Bosco Kinyunumba. Sergeant akasema akiwa anamsogelea Dr. Binamungu pale kitandani. Wewe unamtaka Kinyunumba kazi gani? Unataka nini kutoka kwake? Huenda unachokihitaji kutoka kwake mimi naweza nikakusaidia. Huwezi kunisaidia. Ninachokitaka mimi ni kujua wapi alipo. Una dakika 2 za kunielezea. Sergeant akasema huku akiwa anaangalia saa yake ya mkononi. Dr. Binamungu naye akaangalia ukutani mahala ilipokuwa ipo saa ya ukutani. Jambo hilo likamfanya Sergeant ageuke upande alikokuwa ameangalia Dr. Binamungu. Lilikuwa ni kosa kubwa sana alikuwa amelifanya. Dr. Binamungu akachomoka kwa kasi kitandani na kumchapa Sergeant ngumi ya kwenye uso. Sergeant akaonyesha bastola yake chini. Dr. Binamungu akiwa na kibukuta cha kulalia hakutaka kumpa nafasi Sergeant, akampiga katafunua. Sergeant akaongea kwenye meza ambayo ilikuwa na chupa za pombe. Kishindo kile kikamwamsha mke wa Dr. Binamungu. Dr. Binamungu akamfuata Sergeant pale chini alipokuwa anaugulia maumivu, akamnyanyua akiwa kamkaba kwenye koo, akamchapa ngumi mbili kavu za tumbo. Sergeant akahisi kichefuchefu kikiwa kinampanda. Kisha Dr. Binamungu akamtwanga Sergeant kichwa ambacho kilitua kwenye paji la uso wake. Sergeant akaona nyota zikiwa zinazunguka kichwani kwake. Alikuwa akiona mawenge. Kilikuwa ni kipigo kilichojitosheleza kabisa. Dr. Binamungu licha ya kuwa ni daktari lakini pia alikuwa ni mwanajeshi mwenye cheo cha koplo. Hospitali ya Boreti ni hospitali ya taifa ya jeshi ambayo wanajeshi wengi ndio walikuwa ni wahudumu. Kuanzia madaktari, maafisa tabibu, wafamasia, wauguzi pamoja na wafanyakazi wengine. Ingawa wafanyakazi wachache ambao sio wanajeshi lakini wapo kwenye sekta zingine za ulinzi. Hivyo haikuwa ajabu kwa Dr. Binamungu kujua mapigano, na hilo sergeant alikuwa akilijua fika. Dr. Binamungu akamnyanyua sergeant juu juu kisha akamtupia ukutani. Sergeant akagonga mgongo ukutani. Akajinyonga kama nyoka aliyekuwa amemiminiwa mafuta ya taa. Alikuwa amezidiwa mbinu. Alijiongopesha kwamba yupo kwenye mdomo wa mamba mwenye njaa kali ambaye akileta mchezo basi atatafunwa mzima mzima. Sajenti akajikunja na kujipindua akitoa sauti za mikoromo ya maumivu. Muda huo huo mke wa Dr. Binamungu alikuwa ameamka, akawa amesimama kwenye mlango akiwa amefungua mlango tayari kukimbia. Alikuwa kavaa nguo ya kulalia. Akamuuliza mumewe, huyo ni nani? Jambazi mjinga. Nitamua kifo kibaya na muda mfupi ujao, Dr. Binamungu alisema. Kisha akawa ameifuata bastola ya sergeant ambayo ilikuwa iko pale chini, akamwelekezea sergeant. Alivuta ulimi wa bastola tayari kuachia risasi kumpiga sergeant ambaye alikuwa akijaribu kuamka pale chini. Lakini kabla hajaachia risasi, sauti kali ya mwanamke ikamwamrisha, acha, weka silaha yako chini. Ukisubutu kufanya ujinga wote namuua mkeo. Alikuwa ni Fernando aliyekuwa akiongea akiwa amemweka chini ya ulinzi mke wa Dr. Binamungu. Weka silaha yako chini, Fernando akasisitiza. Dr. Binamungu akatazama Fernanda akiwa bado kamwelekeza Sergeant bastola. Kabla hajaongea chochote kile, Sergeant akajikaza na kurukia ule mkono kumshika bastola, akaupiga bastola ikaanguka huko. Dr. Binamungu hakuwa na ujanja tena, wakamweka chini ya ulinzi. Wakamfunga pingu, wakampa mateso makali mpaka alipoambia alipokuwa ameficha Bosco Kinyunumba. Lakini sidhani kama mtaweza kumtorosha. Ulinzi wa pale ni mkali. Mimi nawashauri achana kabisa na mambo haya. Dr. Binamungu akasema, usitufanye nini cha kufanya. Tuambie sababu gani kufanya tukuache hai. Kama una sababu ya maana tutakuwa sasa hivi wewe na mke wako. Sergeant akasema, msimuue mke wangu. Yeye hahusiki na mambo yangu. Naomba ndugu zangu msimuue. Mimi mnaweza kuniua kwa sababu ninastahili, lakini mke wangu, je, yeye anastahili? Dr. Binamungu akasema akiwa analia, hilo sisi halituhusu. Wewe ni watu wangapi wasiokuwa na timu waua? Alafu kwa kuwa huyu ni mkeo ndio unajifanya kwamba eti unajua haki? Sergeant akasema, kisha Fernanda akamkatisha. Huyu naona kama ana sababu, tuwaue tu. Subirini. Ninayo sababu kubwa sana itakayowafanya mniache hai. Nimekumbuka. Tuambie, umebaki na sekunde tu. Sergeant akasema, najua mnatafuta mahali ilipohifadhiwa chanjo AEV 2042 ambayo kirefu chake ni Ambagoni Entano Vaccine 2042. Alivyoongea hivyo akawatizama kisha akasema, uongo, hamtafuti maficho zilipohifadhiwa chanjo. Hiyo ndio sababu pekee nafikiri ambayo mtaniacha hai. Dr. Binamungu akasema, muda huu tumaini la kuishi likawa limerejea. Maneno hayo yakawafanya Sergeant Warioba na Fernanda watizamane, kisha wakamwangalia tena. Au ni wewe sasa mkitaka.
Lakini manake mkijua wanaojua ilipohifadhiwa hiyo chanjo ni mimi na Mr. Gombe tu. Watatu alikuwa ni Bosco Kinyunumba, lakini baada ya kumgeuka tulizihamisha na kuzipeleka maficho mengine. Ndio maana nikawaambia kwamba hata huyo Bosco Kinyunumba mwenyewe kwa sasa hivi hana atakalowasaidia. Dr. Binamungu alisema, tuambie ni wapi mlipohifadhi hizo chanjo. Sergeant akasema akiwa anainama na kuchuchumaa mpaka chini alipokuwa Dr. Binamungu. Si mlikuwa mnataka kuniua? Niueni sasa. Vijana mnapoteza muda wenu tu. Tushachukua pesa nyingi sana na bado tutapiga pesa za uhakika. Wewe ngoja Mr. Gombe apishwe tu. Dr. Binamungu alisema. Huyu anatupotezea muda. Piga risasi wote. Fernanda akasema akiwa anakoki bastola yake vizuri, kisha akamwelekezea mke wa Binamungu, Dr. Binamungu. Subiri, acha hasira msichana, alafu unafanana sana na mzee Da Silva wewe. Dr. Binamungu akasema. Fernanda akashtuka sana alipokuwa amesikia jina la babake. Wakatazamana na Sergeant. Ndio nani huyo mzee? Sergeant akawa amesema. Alikuwa jasusi wa Marekani katika shirika la CIA ambaye aliolewa hapa nchini. Moja ya misheni zake zilikuwa ni kuhakikisha kwamba mipango ya Marekani hapa nchini inakamilika pasipo kizuizi chochote kile. Pia alipewa ajenda ya kuratibu mpango wa chanjo AEV 2042 tangu mwaka 2003. Pia moja ya majukumu yake yalikuwa ni kuwashawishi raia wa nchi yetu kuwa double agent. Tangia alipokuwa amefika hapo mwaka 1980, amewaingiza vijana na watu wengi mashuhuri kwenye elimu kubwa katika mipango ya taifa la Marekani. Alianzisha shirika hilo lisilo la kiserikali liitwalo The Umbrella, ambalo lilikuwa linashughulika na mambo ya kusaidia familia maskini na vijana maskini. Vijana wengi kupitia shirika hilo walipata udhamini na kusaidika kusoma mpaka nje ya nchi miaka ya 80 na 90, ambapo wengi wao kwa sasa hivi wapo kwenye vitengo nyeti mbalimbali vya serikali. Dr. Binamungu akasema, alikuwa akiongea kwa akiwa anatazama uso wa Fernanda. Kwa sasa hivi yuko wapi huyo mzee? Sergeant akawa amesema. Aliuawa. Dr. Binamungu akajibu. Aliuawa? Nani alimuua na kwa nini? Mmekuja kupiga stori au mnataka kujua alipo Bosco Kinyunumba? Vyote. Wewe mwenyewe ndiye ambaye umeleta hayo mambo ya mzee Da Silva hapa. Bosco Kinyunumba ndiye aliyemuua mzee Da Silva miaka 6 iliyopita. Kwa sababu mzee Da Silva hakuwa anataka Kinyunumba awe rais wa nchi. Bosco kuona hivyo akamuua mzee Da Silva kwa mkono wa Mr. Gombe, akiwa amemwahidi Mr. Gombe kuwa waziri mkuu. Lakini siku Mr. Gombe anamuua mzee Da Silva, kabla mzee Da Silva hajafa, alimwambia Mr. Gombe kwamba amekosea kumsaliti. Kwa maana Da Silva ndiye ambaye alikuwa amemchukua Mr. Gombe kipindi kile na kumpeleka nje ya nchi kusoma kupitia shirika lake la The Umbrella kwa mkono wa Ahmed Selemani, kipindi hicho akiwa ni waziri wa mambo ya ndani na baadaye kuwa rais wa nchi. Mr. Gombe aliambiwa kwamba angesalitiwa na Bosco Kinyunumba, lakini hakuamini akamuua. Baada ya Bosco Kinyunumba kupata urais, wala hata kutimiza ahadi yake kama alivyokuwa Mr. Gombe. Jambo hilo likamuuzi sana Mr. Gombe, na ndio maana akaandaa mpango zaidi wa miaka 5 ya kuweza kumuona madarakani Bosco Kinyunumba. Wakati huu wa uchaguzi akaona ndo wakati sahihi, na hilo amefanikiwa. Ameadhibia kumuua Bosco Kinyunumba kwa kulipa kisasi cha mzee Da Silva. Dr. Binamungu akasema. Kwa hiyo Gombe ndo alimuua babangu. Fernanda akapayuka huku machozi yakiwa yanamtoka. Wote wakamtazama Fernanda kwa kushangaa. Mzee Da Silva ndiye alikuwa anazungumziwa na mzee Benson Leonard Meduleila. Sergeant akauliza kwa mshangao. Fernanda akatingisha kichwa kukubali. Sergeant akamkumbatia Fernanda akimpa pole. Ndio maana siku zote kila nikikuona nilikuwa nakufananisha na mzee Da Silva, kumbe ni binti yake. Tangu siku ya kwanza nilipokuwa nimekuona pale maabara ya Boreti. Dr. Binamungu akasema akiwa na shangaa, huku mkewe muda wote akiwa kimya tu akiwa anatetemeka kwa kitete cha hofu. Tutamuua Mr. Gombe kulipiza kisasi cha babako, babangu, bibi yangu na wote aliowaua. Huyu shetani hapaswi kabisa kuendelea kuishi. Alafu ati alikuwa anajiita kamanda mkuu, Sergeant akasema. Tuambie ziko wapi hizo chanjo EAV 2042? Muda umekwisha. Sasa hivi ni saa 10:30. Hatutaki nuru ya asubuhi itukute hapa. Sergeant akasema akiwa amebadilika. Hasira zilikuwa zimemkaba kooni. Kumsikia Mr. Gombe tena katika kuhusika na mauaji ya babake na Fernanda kulizidisha chuki ya kumuua Mr. Gombe. Mtaenda maeneo ya Keko, kuna kiwanda cha kutengeneza dawa pale. Mkifika hapo, tafuteni godown lenye rangi ya blue. Hizo chanjo zipo hapo. Sasa sijui mtaingiaje. Dr. Binamungu akasema, kisha Sergeant akawa ametoa kijiti mfano wa chelewa kisha akakiwasha.
Halafu akakiacha kikiwa kinafuka moshi. Akaondoka kwa Dr. Binamungu akiwa anamuita, Sergeant, hebu njoo basi unifungue. Nimeshawaambia kila kitu, mnafanya nini sasa? Mbona mnaniacha? Wala hata hawakumsikiliza. Badala ashukuru alikuwa amemwacha akiwa hai, lakini siku zote shukurani haikai kwa watu waovu hata kidogo. Ingawaje ilikuwa siku ya uchaguzi, siku ya kupiga kura, lakini bado eneo la THPF lilikuwa lina ulinzi mkali. Uzio wake ulikuwa ukuta mrefu usiowezesha mtu kuweza kuona upande wa ndani. Juu ya ukuta kulikuwa kuna senyenje maalum za umeme ambazo zilikuwa zimewekwa kuhakikisha kwamba hakuna mtu yeyote ambaye angeweza kuingia eneo hilo kwa hila yoyote ile. Kuingia eneo hilo kwa hali yoyote ile. Hivyo njia ilikuwa moja tu ya kuingilia ndani katika THPF. Ilikuwa tayari asubuhi kabisa. Sergeant alikuwa yuko nje ya eneo hilo ambalo aliona walinzi wakiwa wameweka doria kulinda usalama. Mara kwa mara aliona magari yenye makontena yenye nembo ambayo ilikuwa inatambulika kama magari kutoka kiwanda cha THPF. Juu ya geti la kuingilia lilikuwa bango kubwa lilikuwa limesomeka Tanzania Humanity Pharmaceutical Factory THPF. Kilikuwa kiwanda cha kutengeneza dawa za binadamu. Ndicho kilikuwa kiwanda kikubwa nchini kwa uzalishaji wa madawa. Ndio maana ulinzi wake ulikuwa ni mkubwa, ukizingatia madawa ni moja kati ya ishu nyeti katika maisha ya binadamu. Sergeant akiwa bado chobingo kajificha, ghafla akaona gari jeupe lenye maandishi THPF likiwa linakuja. Wakati wa kuingia ndani umefika, Sergeant akawaza. Akaamka kwenye lile jiwe ambalo alikuwa amelikalia. Akasubiri gari limpite, kisha akawa amekimbilia na kudandia kwa nyuma, kisha akajivuta kikomando kwenda chini ya gari. Kama asingelikuwa mwangalifu basi angeumia, kwa sababu ilibaki kidogo tu ateleze na kuingia katika njia ya taili. Lile gari liliposimama pale getini lilimpa nafasi Sergeant kujiweka vizuri kule kwenye uvungu wa gari, kisha likaruhusiwa kuingia ndani. Likaingia likiwa limembeba Sergeant chini yake. Likasimama. Baada ya wale watu wote kushuka na kuondoka, Sergeant naye akawa amejiachia pale alipokuwa amejishikiza, akalala kwa muda chini ya gari kuvuta pumzi, huku akiwa anaangalia huku na huku akiwa yuko chini ya gari. Alipojiakisha hali ni shwari, akatoka, kisha akawa amejificha nyuma ya jengo lililokuwa lipo karibu na pale. Watu hawakuwa wengi. Bila shaka ni kutokana na kwamba ilikuwa ni siku ya kupiga kura, ambayo ilikuwa imetangazwa kama siku ya mapumziko ili kuwapa nafasi watu wapige kura. Hiyo kwa Sergeant ilikuwa ni nafasi ya dhahabu. Akachepuka na kukimbilia jengo jingine ikiwa analitafuta jengo lenye rangi ya blue. Eneo lile lilikuwa na majengo mengi, yapo ambayo yalikuwa ni ofisi. Majengo mengine yalikuwa na malighafi za kemikali ambazo hazikuwa zimechakatwa. Yapo majengo mengine yaliyokuwa ni viwanda vya kuchanganyia kemikali. Haya majengo kwa juu kabisa kuna mabomba marefu ambayo yalikuwa yanaelekea angani sana, yaliyokuwa yanatoa moshi. Majengo mengine yalikuwa ni majengo ya kuhifadhia madawa yaliyokwisha kutengenezwa. Pia zilikuwepo sehemu mfano wa karakana za kutunza na kutengeneza vipuli vya mashine za kuchakatia kemikali. Sergeant akasonga, macho yake yakiwa juu juu kuangalia godown ya rangi ya blue. Akiwa mwingi wa tahadhari, akashtuka kuona majengo makubwa mawili ndo ambayo yalikuwa ni magodauni, yote yalikuwa na rangi ya blue. Asa lipi kati ya majengo au yote? Akawa anajiuliza. Akatazama kwenye malango yale magodauni akaona makufuli makubwa ya kisasa kabisa. Hilo alikumpa shida. Alichokuwa anataka ni uhakika tu kwamba ni jengo lipi hasa lenye hizo chanjo. Akaamua kuanza na godown la mkono wa kulia. Alikuwa kama mtu ambaye alikuwa amebahatisha tu. Akafika na kazi ya kuanza kufungua makufuli ikaanza. Kozi aliyosema katika anasomea ujasusi iitwayo rock picking ilimsaidia kuweza kufungua makufuli aina yoyote ile ambayo aliwahi kukutana nayo katika misheni zake. Lock picking course ni kozi ambayo mtu anafundishwa kufungua makufuli kwa njia au vifaa maalumu bila kutumia ufunguo halali. Kutokana na kukua kwa teknolojia, zipo kufuli ambazo hazihitaji funguo iliyo katika mfumo wa hardware, isipokuwa zinahitaji ufunguo ambao Ulikuwa katika mfumo wa software kama vile password ya maneno au namba au pattern au ufunguo unaokuwa unahusisha alama za vidole na vifaa husika. Huwezi ukawa jasiri wa kupeleleza na kuingia katika mazingira ya watu unaowapeleleza kama haukufundishwa kozi ya lock picking. Sergeant alifanikiwa kufungua lile lango akawa ameingia ndani ya lile godown, akarudishia mlango akiwa kama kajifungua. Ndani alipokelewa na harufu ya kemikali na maboksi kadhaa ambayo hayakuwa mengi sana. Akayasogelea yale maboksi akasoma, akaona hayana uhusiano wowote na zile chanjo. Mbele kidogo akaona kuna mlango wa aluminium. Halafu juu kabisa kwenye dari kulikuwa kuna kamera ambayo ilikuwa ni kama jicho ikiwa na kiini chekundu ikizungukwa na utando mweusi. Kile kiini chekundu kilikuwa kinamulika Sergeant usoni kila alipokuwa anaenda. Yaani ile kamera ilikuwa inajigeuza kufuata mjongeo wa Sergeant. Sergeant akaukaribia ule mlango. Alipokuwa amesimama pale, akashtuka kuona mbele ya mlango taswira ya umbo la binadamu ikiwa inazunguka kisha ikasimama ikitazamana naye. Ilikuwa ni kama picha ya X-ray. Akili ya Sergeant akajua ile taswira ilikuwa ni yake. Kisha pembeni ya ile taswira ukaonekanika mshale wa kijani uliokuwa unamwekua mwekua kuelekea upande wa mkono wa kulia. Sergeant akaangalia mkono wa kulia akaona duara lenye rangi ya njano ambalo lilikuwa lina maandishi yameandikwa power. Alafu kile kiduara kile mwekua mwekua kwa kuzima na kuwaka. Akabonyeza kisha akashangaa ile taswira kama X-ray ikiandika kwa chini unknown user, yaani kwamba mtumiaji asiyefahamika. Kisha ukatokea tena ule mshale wa kijani ukiwa unamwekua mwekua, yani ukizima na kuwaka kama vile taa za gari linaporudi nyuma. Mshale ule ukamwelekeza upande wa kulia tena. Halafu ikatokea display kama ya simu janja. Halafu ikatokea sehemu ya kuweka alama za vidole. Sajenti akaweka dole gumba la kushoto, akashtuka kusikia sauti ikisema. Kilichoendelea msikilizaji, usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 14 na ya mwisho kabisa ya simulizi hii tamu iitwayo Wakala wa Siri, yani Secret Agent. Tukutane katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 14. Bye bye.